Mtongwe residents from Likoni Sub-County have opposed plans by Kenya Ferry Services Management to build pontoons instead of ferry lamps at the Mtongwe crossing channel. The works, which are expected to start next month, will involve repairs of ferry landing platforms, pillars and the gangways on both sides of the channel. This means that the services are expected to resume by March 2020.
Hizi feri na pantoni hata tukajenga miaka 10 hazitaweza. Na nilisema jamani, suluhisho ile solution la kudumu ni rampu tu. Mwaona Likoni kuna shida yote.
Wakati hizo pila zarekebishwa, itabidi pia service isimamishwe kwa sababu pia sababu za kiusalama. Lakini pia tutafanya vipi wakati service hakuna pale? Wakati hakuna service pale kivuko cha Mtongwe, service tutaiboresha upande wa Likoni. Tutahakikisha kule feri zitakuwepo, feri za kutosha za kuvusha watu wa Likoni na feri za kutosha za kuvusha watu wa Mtongwe.
Hii mambo ya marekebisho ile itadumu kabisa. Mtongwe Feri itakuwa ni kuweka ramps, magari yapite pale, pikipiki zipite pale na magari ya abiria pia yapite pale. Wajua kutakuwa na bridge, lakini itachukua miaka ama namna gani?